76 kwa miaka miwili. Na mwaka huu nimeambia hawa wabunge wetu, mwaka huu nimepeleka budget bunge ya kuongeza waalimu wengine 20,000 kwa sababu elimu ndio inatupatia usawa. Mtoto wa tajiri na mtoto wa maskini wanakuwa sawa wakipata elimu. Ni kweli ama si kweli? Tuko pamoja jameni? Na mimi nataka niwahakikishie, nitahakikisha ya kwamba mtoto wa maskini anasoma vile vile mtoto wa tajiri anasoma, kwa sababu hiyo masomo ndio inatuletea usawa, na ndio sababu naweka pesa nyingi kwa elimu, na vile vile nimeweka program mpya ya mambo ya kulipia watoto wetu wa TVET na wa university. Nimesema hiyo funding model ihakikishe ya kwamba watoto kutoka jamii maskini walipiwe scholarship 90%, ndio kila mtoto wa Kenya apate nafasi ya kusoma hata kule katika chuo kikuu. Kuria hoye! Ntimaru hoye! Si tulikubaliana jameni? Na mimi nilikubaliana vile vile ya kwamba mama mboga atafanya kazi mahali kuna heshima, mahali kuna usafi, mahali kuna stima. Na ndio sababu hiyo leo nimetoka kufungua soko kule Narok, na leo nimekuja hapa kuangalia soko yenu ya Ntimaru. Mimi nasikia ya kwamba huyu fundi yako hapa ni goigoi kidogo, anatembeza hiyo kazi polepole, si ndio? Kwa sababu ile ya Narok ilianza siku moja na hii. Leo mimi nimefungua ya Narok iko tayari kule Suswa na ingine kule Ntulele. Sasa wewe fundi hapo, tuko na waziri wangu hapa, tuko na PS Bwana Hinga. Wewe sasa huyo mtu wako uliajiri hapo wa kutengeneza soko ya Ntimaru afanye kazi ama atoke aende achome makaa ama namna gani? Si tulisema kazi ni kazi. Kama huyo ameshindwa kujenga hapo, si aende achome makaa ama namna gani? Sasa huyo fundi mimi nakupatia miezi 3 umalize hiyo mahali na utoke, ama namna gani? Tuko pamoja watu wa Ntimaru? Kwa sababu wamama wa hapa Ntimaru wanahangaika, wanapigwa na jua, wanaumizwa na mvua, wako kwa matope, wako kwa mvumbi, si ni kweli? Hiyo soko tumewapatia milioni 55. Nataka hiyo soko iwe tayari, kina mama wetu wafanye kazi mahali kuna heshima na kuna stima na kuna maji. Tumekubaliana jameni, watu wa Ntimaru? Na sio soko ya Ntimaru peke yake tunajenga, tunajenga soko zote, na tumekubaliana na viongozi wa hapa Migori, hasa wa hapa Kuria. Tumekubaliana ya kwamba kila mahali kuna wananchi wengi, ile matowns zetu na townships, tutahakikisha kwamba mahali pa kufanya biashara iko, kwa sababu hiyo soko inatusaidia mara mbili. Inatusaidia wakulima wetu wakati wanazalisha chakula, wanajua mahali ya kwenda kuuza hiyo mazao yao, na pia inatusaidia wa mama mboga na wale wengine.